Inapatikana katika Zaburi ya 118. Zaburi ya 118 na mstari wa 5. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu na akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka niseme mambo machache. Dunia hii saa zingine tunajihisi tuko chini, maneno yanaweza kutupata mpaka tujihisi tuko chini. Wakati mwingine tunaweza kuwa wagonjwa, wakati mwingine mawazo, hata jirani anakuletea maneno, unajihisi uko chini. Lakini leo naleta habari njema, Bwana ameahidi kutuinua. Wakati sisi ni wagonjwa, anatuinua, anatupa uponyaji. Na Mungu anatuinua tukifanya mambo matatu. Jambo la kwanza, wakati tutamuita kwa maombi. Ukiita Mungu kwa maombi, yeye anakusamehe dhambi. Kitu cha pili, ukiita Mungu katika maombi, anafungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Ukiita Mungu anakupa amani hata pahali ambapo maneno ni magumu. Kitu cha pili ya kwamba Bwana akituinua, yeye anatuweka kwa nafasi, anatutoa kutoka katika nafasi ingine, anatuweka katika nafasi ingine, anatutoa katika nafasi ya kupungukiwa na anatuweka katika nafasi ya kuwa naye. Anatutoa kwa nafasi ya kutobarikiwa na anatuweka kwa nafasi ya kubarikiwa. Ninaomba Mungu kila wakati atuinue na kutuweka kwa nafasi ya baraka, kwa nafasi ya amani na kwa nafasi ya ushindi. Na mwisho nataka niseme ya kwamba Bwana anatuinua akiwa upande wetu. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Bwana akiwa upande wetu, hata nguvu za giza haziwezi simama juu yetu. Amani itapatikana, hata ushindi na nguvu zake zitakuwa juu yetu. Naomba Mungu awainue jamii hii.
Amen.
Na Mungu awe pamoja nanyi.
Amen.
Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, sikia maombi yetu. Bariki.